Mkulima wa Kitale yako na mahindi hiyo namna gani?
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni kwa wananchi.
Niko tu na point kama nne hivi.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amesema kwamba serikali inaingiza sukari nchini wakati ambapo kampuni ya sukari ya Mumias imeanza kurejelea shughuli zake za kawaida, huku wakazi wa kaunti ya Bungoma wakisubiri mashine mpya ya kusaga sukari katika kiwanda cha Nzoia kufuatia na ahadi ya Rais William Ruto.
You are saying you want to reform sugar industry. That is the backbone of Western Kenya. You are killing us, Mr. President. You are killing us by importing sugar. You are killing us by importing maize.
Akizungumza mjini Bungoma, Wamboka amesema hatua ya serikali ya kuagiza mahindi na sukari ni njia moja ya kuua uchumi wa eneo la magharibi ambapo wenyeji wanategemea kilimo.
What is left for us as Luhyas? Nothing. Maize gone, sugarcane gone. I'm appealing to my fellow Luhyas, wake up. Wake up. Wake up and let's not be sycophantic in this government. Let us demand for that which is rightfully ours.
Wamboka amemlaumu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi kwa kufeli kusukuma swala la asilimia 30 kwa jamii ya Mulembe kama walivyokubaliana kwenye muungano wa Kenya Kwanza.
Mr. Musalia Mudavadi, Bwana Prime Cabinet Secretary, where is the third percent? Where is the 30%? When Rigathi Gachagua is saying all appointments are going to Kikuyu land, our brother is just going to London, to USA, I mean, the president is just sending you out of this country. We want you to be firm and fight for the rights of our people.
Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa akimuunga mkono Jack Wamboka na kusema kwamba Wakenya wote bila kujali walikotoka wana haki ya uteuzi wowote wa serikali bila mapendeleo, na kuongeza kwamba upinzani uko ange kuwatetea Wakenya.
We can't allow political gluttony to the extent that other communities zinaanza kujisikia ni kama wanavumilia kuwa Wakenya, lakini ni jamii mbili sasa wanajivunia kuwa Wakenya. Haiwezekani. That is not the Kenya that we want. Na sisi hatutanyamaza. We will offer criticism constructively against this government, and we want you, elected leaders, to stand with us.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi wakipigia jeki umoja wa viongozi kutoka jamii ya Mulembe ili kuhakikisha eneo la magharibi linanufaika na miradi ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais William Ruto na serikali yake.
Before we go to parliament next year, we must do a consensus and consultation, ensure the budget that is read in the country represents the interests of the people of the Mulembe nation, so that when the William Ruto is announcing projects, we are totally confident that our stakes have been fully implemented in that kind of budget.
Kile tunataka ni mchape kazi. That is all that these people want. That is all that the people of this county and the people of this country are waiting for. Service delivery. Na nafurahia pia kuona at the national level ya kwamba our members of parliament pia mmeshikana, mmeunda caucus yenu to address matters affecting our people.
Tumejifunza hapa ni kwamba ni rahisi sana viongozi kuungana wakati ambapo tunazungumzia sera na maslahi ya wananchi wetu, si ni kweli? Ile kitu huwa inaleta shida ni wakati tunaambiwa, oh, tunaungana sisi wote tusimame nyuma ya Sifuna. Hapo ndio shida huwa inaanza.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao mbunge wa Sirisia John Waluke, wanasema kwamba umoja wa viongozi kutoka jamii hiyo utaleta maendeleo zaidi eneo hilo chini ya serikali ya Kenya Kwanza.
Mheshimiwa, ambia hawa tunataka Western Unity, uwakumbushe wabunge hawa juu hawa ndio huwa wanapotea na tunapoteza mwananchi. Tunataka wabunge wote sisi, bills zile tunaenda kupitisha kuanzia sasa, tupitishe bills ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambaye alitupigia kura.
Mheshimiwa Kijana Wamalwa.
John Makuba, K24, Bungoma.